Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Siku nzuri kabisa ya Jumamosi, ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutupia jicho kurasa za mbele za magazeti ya Tanzania, kutazama namna yalivyoandikwa, hasa habari zile ambazo zimepewa kipaumbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mambo mapya kwa Ole Sabaya, afutiwa mashtaka kisha afunguliwa mengine matatu, ulinzi waimarishwa, hakimu kutoka Geita atua Arusha akipanga kusikiliza kesi hiyo mfululizo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mwananchi limeandika tozo ya miamala ya tesa mawakala, wateja wabuni mbinu mpya kupata huduma za fedha, hofu ya tanda biashara mitandaoni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika sababu waziri afyeka kigogo Mawenzi Hospital, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika bosi mpya wa ZEC awaibua ACT CUF, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mama asimulia mwanae alivyotaka kumuua, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia wanafunzi UDOM marufuku siasa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Lakini pia Mwananchi limeandika jinsi Mtanzania alivyopoteza mali za shilingi milioni 300 Afrika Kusini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika matumaini kibao, tozo mpya za simu, wananchi wanawake waziunga mkono na kumtaka Waziri Mwigulu asonge mbele bila kutetereshwa na wanaharakati wa mitandaoni, walinganisha matunda yake kwa ujenzi wa barabara vijijini na tozo za miradi ya REA ambazo awali zililalamikiwa na wachache, lakini sasa zimeweka Tanzania kileleni barani Afrika kwa usambazaji wa umeme vijijini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru limeandika Samia atangaza fursa za kiuchumi Burundi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Shaka awataka Konde kutopoteza kura kesho, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Undani binti aliongoza kidato cha 6 2021, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika biashara ya kuuza uji yamwezesha kujenga nyumba, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima likiandika shilingi milioni 500 mgao wa barabara vijijini kila jimbo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka gazeti la Uhuru Jumamosi leo ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake. Jipatie nakala yako usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tulitazame Jamvi la Habari. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Hamisi Kona ateuliwa mwenyekiti tume ya uchaguzi Zanzibar. Habari imeandika katika ukurasa wa 4. Mwelekeo chanya Stamigold. Mwelekeo gani huo? Mambo kadhaa yameguswa katika gazeti hili, kuachana na matumizi ya mafuta kuendesha mitambo ya uzalishaji dhahabu mgodini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika sababu ziara ya Rais Samia Burundi, yeye na Rais Ndayishimiye wazungumzia namna ya kukuza biashara na uwekezaji kati ya nchi zao. Rais Samia aeleza fursa rukuki zilizopo nchini Tanzania. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika kiongozi mbio za mwenge abaini madudu ujenzi hospitali halmashauri ya Tabora. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Patia nakala yako gazeti la Jamvi la Habari ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tutazame habari za michezo na burudani Jumamosi ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti la Championi Jumamosi. Lenyewe limeandika baada ya kusaini miaka miwili, striker mpya wa Yanga aiwai Simba Kigoma, atumiwa tiketi kutua Bongo siku moja na Juma, azungumza na Champion Live kutoka Kongo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Mzambia ampa ugumu Okwi kutoa Simba, kigogo Simba atua Zambia kumaliza mchezo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkenya achukua nafasi ya Huruma niyo nzima Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bocco Mugalu wabebeshwa zigo la fainali Kigoma FA. FIFA yaipongeza Simba. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion likiandika Gomez atenga siku 7 kuimaliza Yanga shirikisho. Kwa namna gani? Jipatia nakala yako gazeti la Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tumalize kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye limeandika Nabi kaapa tena huko, ameapa nini? Jipatia nakala yako usome kwa uzuri zaidi. Lakini pia fainali ya CAF leo Jumamosi, Kaizer Chiefs vs Al Ahly saa 4 kamili usiku Morocco. Gazeti hili limeandika CAF Simba Yanga tunaamsha Septemba 11, Simba wawai jikoni fasta. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti ndani limeandika msome Kashasha na Edo, kijarida maalum cha ligi kuu bara kinapatikana katika ukurasa wa 7 na ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeweka msimamo hapa wa ligi ya Tanzania katika msimu wa mwaka 2020 2021. Kimataifa limeandika Arsenal wamvizia Tammy. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 13. Lakini ratiba yote ya top 6 iko ndani ya ratiba ya ligi kuu ya Uingereza. Na kufika hapo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.